Shule za amali, mmeona hiyo trekta, wamesema watanipa ripoti, lakini niwaambie hiyo inaenda sekondari, kwenye shule tu, si ya sekondari. Shule ya nini? Mmetoa nyinyi shilingi ngapi hilo trekta?
Fedha tupata milioni 100 kutoka serikali kuu.
Ameleta Mama Samia. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Sasa nyinyi mmeletewa hilo trekta linaenda sekondari. Tunataka watoto wakitoka sekondari awe hilo trekta kwake sio anasa, anajua kuliendesha, anajua kupima udongo, ajue kutengeneza mbegu za mazao, badala ya kusubiria mbegu ambazo zinakuja na huna utaalamu nazo, nani ameziandaa, kama zitaota au hazitaota. Vijana wetu wataandaliwa kuwa hivyo. Nani kama Rais Samia? Shule wakati huo zilikuwa hazizidi 10 nchi nzima ambazo zilikuwa zinafundisha hayo masomo, na baadaye ni almost zilikuwa zimeshatoka kwenye huo utaratibu. Nakumbuka ilikuwa Umbwe, Kibaha, Malangali, Bagamoyo, Umbwe, Ruvu, Kibiti, zilikuwa hazifiki shule 10 na Shaikom ndio zilikuwa zinafundisha agriculture, mfumo wa mchepuo wa kilimo, zilikuwa zinaitwa Agricultural Government Secondary School au shule za serikali za kilimo, kama ilivyokuwa shule za ufundi na mengineyo. Sasa zinakuja hizi trekta zinaletwa kwenye ngazi ya wilaya na kwenye shule ambazo zinaenda kufundisha masomo hayo. Mheshimiwa Rais ameona vijana wengi wanapita wakitoka wanakaa kwenda kusubiria miujiza, anawatengenezea msingi kuanzia shule. Na hizi shule naamini mmezitengenezea eka za kutosha, si ndio? Ziko na eka ngapi kama hiyo? 50, inabidi iwe 100. Si tuliosoma kwenye hizo shule tulikuwa tunalima, tulikuwa tunajua kupanda, tunajua kukuzia, tunajua kupalilia, na kama hatutaki kupalilia tunapiga ile dawa ya kuua magugu, si mnajua? Tunajua kwamba hapa ukipiga dawa fulani wadudu wa aina fulani wanakufa. Kwa hiyo tupeleke watoto shule. Mheshimiwa Rais yeye kashatutengenezea njia, sisi ni kutekeleza la kwetu sasa, la kuwafanya watoto waende kwenye nini? Kwenye hizi shule. Tumeelewana jamani?